Nani tena kama wewe? Hakuna.
Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Mungu wetu, nasi tu wana wako, kondoo wa malisho yako. Ni nani Mungu kama wewe? Hakuna.
Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe.
hakuna, Hakuna,
hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna, hakuna jemedari kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna baba kama wewe.
Hatuna, hatuna, hatuna kama
hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Mungu wetu, nasi tu wana wako, kondoo wa malisho yako. Ni nani Mungu kama wewe? Hakuna.
Hatuna, hatuna, hatuna
kama wewe.
Hatuna,
hakuna,
hatuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hatuna, hatuna, hatuna
kama wewe.
Hatuna, hatuna,
hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
hakuna,
Hatuna
kama wewe. Hakuna, hakuna, Mungu kama wewe.
hatuna
Wewe ni Mungu wetu, nasi tu wana wako, kondoo wa malisho yako. Ni nani Mungu kama wewe? Hakuna,
hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna.
Haleluya. Pe Yesu makofi mazuri. Muongezee Yesu makofi ya kutosha. Haleluya. Naomba tusimame. Simama sehemu ulipo. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, mimi ni kazi ya mikono yako. Ufalme wako uje kwangu, mapenzi yako yakatimizwe. Inua mikono yako tena juu, sema ufalme wako uje katika maisha yangu, mapenzi yako yakatimizwe katika jina la Yesu. Kila silaha ya siri ya adui niliyobeba katika maisha yangu ikaharibike kuanzia leo. In the mighty name of Jesus Christ. Sema kila silaha ya adui, sema kila silaha ya mizimu inayotawala maisha yangu, inayotawala nyota yangu, tangu sasa iniachie. Sema iniachie katika jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu, kila nira iliyofungwa na adui kwenye maisha yangu kuanzia leo, kuanzia leo, hiyo nira ikakatike, hiyo nira ikaharibike, hiyo nira ikaharibike kwa jina la Yesu Kristo. Mipango yote ya ufalme wa giza dhidi ya hatima yangu wacha ikaharibike kwa jina la Yesu. Ee Yesu, katika siku hii ya maadhimisho ya neema yako, ya ufalme wako kwenye maisha yangu, wacha neema yako ikadhihirike, wacha mkono wako ukadhihirishwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ufalme wako uliobeba nguvu ya hitimisho katika maisha, wacha ukadhihirishwe kwangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Kristo Yesu, kwa damu ya Kristo Yesu. Unaitwa nani? Umetokea wapi? Mtoto wa nani? Eh? Mtoto wa nani? Baba yake yuko wapi? Eh? Hebu peleka kule mbele. Sema mipango yote ya ufalme wa giza dhidi ya maisha yangu leo ziharibike, leo ziharibike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ufalme wa giza utoke mbele yangu kwa damu ya Kristo aliye hai, kwa damu ya Kristo. Mlete huku. Sema kwa damu safi ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Pe Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi ya kutosha kwa Yesu. Mwamba, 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 mwamba. Mtoto nani? Eh?
Wangu mzaliwa wa kwanza.
Umetokea wapi?
Ni mzaliwa wa Moshi.
Eh?
Kwa Idi.
Ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa Moshi.
Wa Moshi. Mlete huku. Umetokea kwa Idi. Baba yake mtoto yuko wapi?
Ndio. Yupo.
Shika. Eh?
Yupo.
Yuko wapi?
Ameenda kazini.
Ameenda kazini wapi?
Yuko nani? Arusha Miti.
Eh? Kwa nini umeletea picha?
Arusha Miti. Babake alimfukuza.
Eh?
Alimfukuza.
Nini?
Alimfukuza.
Alimfukuza. Kwa nini amemfukuza?
Alisema kwa hamna damu chafu kama hii.
Eh?
Kwa hamna damu chafu kama hii.
Kwao?
Hamna damu chafu kama hii.
Hakuna damu chafu kama hii. Kwani wewe si ndio mama wa mtoto? Mtoto ni wa nani? Lete. Eh? Ni wa kwake. Wewe ndio una shida. Hebu shika hii picha. Una roho ya kukataliwa. Come out! Mighty name of Jesus Christ. Eh? Eh? Nisitoe nini? Eh? Kwa nini mnataka kumrudi kuharibu familia?
Sitoe.
Eh?
Ni wa kwetu. Ni wa kwetu.
Ni wa kwenu. Ni wa kwenu. Tangu lini?
Tangia kuzaliwa.
Tangu lini?
Kuzaliwa.
Kuzaliwa. Nimekuja kwa kinyume na mizimu. Na chochote mnachomdai mwanamke ninalipa kwa damu ya Yesu.
Apokee uchawi. Apokee, kwani hataki?
Apokee uchawi.
Kwa nini hataki?
Hebu sema hapokei. 1, 2, 3 na mwisho. Go! Jesus name. Tayari.
Amen.
Leta hapa. Nani wewe? Leta mkono. Leta hapa. Leta mkono. Leta mkono. Namba mkono.
You are fucking mimi ni mwake, lazima nimuue. You are fucking.
Fungua hii. Sema Yesu, mipango yote ya siri ya kuharibu hatima yangu tangu leo iwe mwanzo na mwisho katika jina la Yesu. Go Jesus name. Go. Pe Yesu makofi mazuri. Namba maji meupe. Unaitwa nani? Umetoka wapi?
Singida.
Singida. Umetoka Singida lini?
Na mwezi sasa.
Eh?
Na mwezi.
Una mwezi? Toka umetoka Singida. Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Lete picha. Shika. Rudi nyumbani katulie. Sawa?
Amina.
Mwanaume afokewi. Umeelewa vizuri eh?
Amina.
Hata hasira hizi ni vita vinavyo kufanya ukataliwe. Na ndio inavuruga familia. Now you are free. Acha hasira, kaa na mume kwa heshima. Sawa?
Amina.
Yeah. Mtoto wa nani?
Kwangu.
Baba yake yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Eh?
Yupo nyumbani.
Yuko nyumbani?
Eh.
Amekuoa?
Eh.
Eh?
Eh.
Una uhakika amekuoa? Hebu pokea mtoto.
Amenioa.
Kwa mahari ya shilingi ngapi?
Hajatoa mahari.
Hmm?
Hajatoa mahari.
Amekuoaje?
Tumefunga tu.
Unaitwa nani? Where are you from?
Arusha.
Arusha sehemu gani?
Philips.
Eh?
Philips.
Naona taarifa ambayo sio nzuri. Ninaona taarifa ya kitabibu ambayo sio nzuri. Baba yuko wapi?
Mama.
Mama yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Anafanya nini?
Nimemwacha nyumbani.
Baba Alifariki mwaka gani?
alishafariki. 2018.
Wewe ni mtoto wako ngapi?
Ni mtoto wake wa wanne.
Eh?
Wanne.
Ni mtoto wako wanne?
Ndio, wa kwanza wa kike.
Wa kwanza?
Wa kike.
Wa kike.
Ndio.
Pole. Mara unakumbuka mara mwisho kumuota babako?
Ndio.
Eh?
Nilikuwa kwenye maombi akanitokea.
Ulikuwa?
Nilikuwa naomba usiku akanitokea.
Baba yako mzazi?
Ndio.
Akakutokea akakwambiaje?
Alisema tumemkosea tuombe msamaha.
Eh?
Alisema familia imemkosea tuombe msamaha.
Baba yako amefariki?
Ndio.
Alafu ukiwa kwenye maombi akakutokea. Anakuambia mmekosea muombe msamaha.
Kuna kakangu alikuwa anataka kuoa.
Kuna kakaka alikuwa anataka kuoa. Dada, umeatakiwa na roho ya mauti. Na unahitaji kumpa Yesu maisha yako kikamilifu ili uwe salama.
Amina.
Sawa eh?
Ndio.
Na kutenga na hii nira. Alafu unatakiwa usimame vizuri. Mmoja na nani?
Niko peke yangu.
Mmoja peke yako?
Ndio.
Usimame na Mungu vizuri kwa miguu yote miwili.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa sababu unavutwa na kamba ya mauti.
Sawa.
Na inatoka kwa baba yako mzazi. Umeelewa eh?
Ndio.
Ehe, umeolewa?
Mume wangu alifariki.
Mume wako alifariki. Nyosha mkono wako hivi.
Nyosha mikono yote miwili. Sema Bwana Yesu, kuanzia dakika hii ninajitenga na roho ya mauti na kuikabidhi nafsi yangu katika mikono yako.
Bwana Yesu, kuanzia dakika hii ninajitenga na roho ya mauti na kuikabidhi nafsi katika mikono.
Usimrudie tena. Ninakufuta kwenye ulimwengu wake wa nafsi na namtangazia uhuru wa maisha yake in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. Naomba na nyekundu ya kuvaa mkononi. Fanya haraka basi. Usivue.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Ndugu zako wako wapi?
Wapo.
Wako hapa Arusha.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Umepona.
Amina, asante.
Piga Yesu makofi mazuri. Dada, umeolewa na hujalipiwa mahari? Hii kuolewa unaolewa olewaje bila mahari? Eti wapendwa? How are you? Uko okay? Uko sawa? Aisee, umetokea wapi? Nifuate. Hii kuolewa bila kulipiwa mahari inatokana na nini?
Tulifunga tu ndoa. Tulifunga ndoa.
Mlifunga ndoa na mahari haijalipwa.
Eh,
Nani amefunga ndoa?
nilifungishwa na babu yangu.
Hebu njoo mama. Hebu fuatilieni ndoa imefungishwa na huyu babu ni nani? Anasema imefungishwa na nani?
Babu.
Babu yako. Yeye ametoa mamlaka kufunga ndoa.
Maana baba alikataa.
Baba yake alikataa. Huyu mtoto anakabiliwa na roho ya mauti. Sawa? Na hizi ni mizimu ya kwao. Hii ndoa, haya mahusiano hayatakiwi na kwao. Sawa? Sasa hebu mfuatilieni ninyi mpaka mjue kwamba hii ndoa ilifungwa fungwaje, sawa? Ili tumtetee kwa sababu yuko kwenye kifungo cha mauti. I say, unaishi na nani?
Naishi na mwanamke.
Yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio.
Kuna kitu kizuri sana ambacho kinafifishwa. Kikinyanyuka
Kinafifia.
kinafifishwa. Una mikono mizuri sana iliyobeba mafanikio.
Amen.
Lakini kuna life fulani ambayo unaishi inafifisha nyota yako.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Inafifisha nyota yako.
Maisha yangu
Yaani kila ukijaribu kuinuka
narudi chini.
unarudi chini. Sasa cha kwanza kabisa nahitaji nikusaidie, lakini lazima uwe tayari kufanya maamuzi kwa kitu nitakachokushauri.
Nisaidie baba. Sawa sawa. Sawa.
Uwe tayari kufanya nini?
Maamuzi.
Maamuzi. Ninaona neema kubwa sana kwenye mikono yako, inatarajiwa kutegemewa mpaka na watu wa East Africa.
Ndio. Yangu. Nashukuru.
Umeshaelewa? Yaani kuna watu wanakusubiri nje ya Tanzania uwasaidie.
Amen. Amen. Ni kweli.
Wafanyaje?
Niwasaidie.
Mikono yako imebeba vitu vikubwa. Sema Bwana Yesu nisaidie. Naomba maji meupe hapo.
Bwana Yesu saidia.
Naomba maji meupe. Haya. Hii hapo utaanza zoezi la kunawa mikono kuanzia kesho asubuhi saa 12.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa baba.
Alafu utakuja nikushauri. Wewe ni mfanyabiashara.
Ni kweli baba.
Sawa?
Ndio.
Na sio mfanyabiashara mdogo. Ni mfanyabiashara mkubwa, lakini sasa kuna life yako ambayo unaishi.
Nashukuru baba. Ni kweli baba, mimi ni winga Kariakoo wa simu. Mimi ni winga wa simu Kariakoo.
Yeah. Lazima uwe tayari. Kila penye mafanikio kuna sabiu.
Ndio.
Sema Yesu nisaidie. Kuna nini?
Mafanikio.
Kujitoa. Pe Yesu makofi mazuri. Yaani Ukitaka mafanikio, ukitaka mafanikio, lazima kwanza ufanye maamuzi ya kujitoa kwenye maeneo fulani ya maisha.
Ndio baba. Mafanikio. Ndio. Kweli.
Ukishafanya maamuzi basi mambo yanaenda hivi.
Nashukuru baba.
Umeelewa rafiki yangu?
Nimekuelewa baba.
Kwa hiyo kesho utaanza kufanya mazoezi saa 12 ya kunawa mikono na haya maji. Na utafanya ile zoezi siku 7.
Nashukuru baba.
Lakini njoo kwanza tuonane nikushauri.
Nashukuru baba. Sawa.
Bwana Yesu, makofi mazuri. Unaitwa nani?
Zahara. Zahara.
Zara.
Ndio.
Nani amekupa hilo jina?
Wazazi wangu wako Nduruma kijijini.
Wako wapi?
Wako Nduruma Arusha hii.
Wako Nduruma. Wewe ni mtoto wangapi?
Wa kwanza kwa mama.
Ni mtoto wao wa kwanza. Ha?
Ndio.
Babako yuko wapi?
Yuko na mama Arusha. Yuko na mama Nduruma.
Kwani babako ana wake wangapi?
Ana mke mmoja. Ana mke mmoja.
Ana mke mmoja.
Ndio.
Na wewe ndio mtoto wa kwanza.
Alishaoa akamwacha, akamwoa mama yangu. Kwa hiyo mimi kwa mama ni wa kwanza.
Mama yuko wapi?
Yuko naye.
Unaweza niitia?
Yupo hapa, yuko vijijini. Yuko huko vijijini.
Hata angekuwa mbinguni tungemrudisha kwanza. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kuna mateso kwenye maisha yenu na aliyesababisha ni mama. Mama ameingilia familia ya watu, amevuruga. Angalia mnavyoteseka sasa. Unaweza kumuita mama?
Sidhani kama atakubali kwa sababu ni Muislamu. Sidhani kama atakubali kwa sababu ni Muislamu.
Kwani wewe sio Muislamu?
Mimi nimeolewa na Mkristo. Nimeolewa na Mkristo.
Umeolewa na Mkristo?
Ndio.
Lakini wewe si Muislamu?
Ndio. Ndio.
Mbona wewe umekuja? Anamsingizia mama. Sema Yesu nisaidie. Ukiagizwa na nabii hakuna kisichowezekana. Mpe Yesu makofi mazuri. Chukua hii. Shika hii. Sawa eh? Hii ni kwa ajili yako.
Asante.
Umeelewa?
Ndio.
Unatembea na laana iliyotoka kwa mama. Mama ameenda kuvuruga familia ya watu. Na yale machozi yanakuja kuharibu familia yake. Nahitaji nimsaidie mama. Sawa?
Sawa. Sawa.
Ukitumwa na nabii usiseme sijui kama itawezekana. Wangapi wanamwamini Mungu? Jamani, tunamwamini Mungu kwamba yupo kabisa. Habari ya kutowezekana weka pembeni ili tumuone Mungu. Mpe Yesu makofi mazuri. Mighty name of Jesus. Ninafuta hati ya mashtaka inayokukabili mchana na usiku katika jina la Yesu. Asante Yesu Kristo. Umesema umeolewa na Mkristo tarehe ngapi?
Ndio. 2021. 2021.
Kwa shilingi ngapi?
Alitoa nusu.
Alitoa nusu?
Ndio.
Ikabaki shilingi ngapi? How are you?
Ikabaki nusu.
Where are you from?
Nimetokea Tabora.
Tabora sehemu gani?
Tabora mjini.
Mama yuko wapi?
Mama yupo Arusha.
Mama yuko Arusha sehemu gani?
Mtaa wa TANESCO hapo. Mtaa wa TANESCO.
Mtaa wa TANESCO. Sema Yesu nisaidie. Namba tunda hapo. Shika. Wewe ni mtoto ngapi?
Watatu.
Ni mtoto wa tatu. Wewe ni Yusufu wa familia.
Kweli.
Bila wewe kutoka, familia yenu ni giza.
Ni kweli.
Unaelewa vizuri eh? Kuna mtego ambao shetani amekutegea wa kukuvunja moyo na kukupotezea mwelekeo wa maisha kwenye mahusiano.
Ni kweli. Kweli.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Ulikuwa na hamasa kubwa sana, lakini umefifishwa kwa sababu umetoa nafasi kwa kitu ambacho hakina Mungu ndani yake.
Kweli. Kweli.
Hakina Bwana asipoujenga mji wa ujengao wakesha bure.
Mungu ndani yake. Bure.
Unahitaji kukaa mbele za Mungu siku tatu. Sawa?
Sawa.
Unahitaji kukaa mbele za Mungu leo, kesho na kesho kutwa.
Siku tatu.
Mwambie Mungu, niko tayari kuanza upya, kwa sababu wewe ni chombo cha rehema.
Sawa.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninafuta hati Inayofifisha nafasi yake katika familia. The mighty Jesus Christ. Baba, namtangazia neema kuanzia leo katika jina la Yesu, na nguvu za adui nimeifuta isimzuie tena in Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri. Naomba kalamu. Naomba kalamu. Shika. Ulisoma wapi?
Sekondari au chuo?
Ulisoma wapi chuo?
Nimesoma Tabora. Tabora.
Tabora. Hebu sema kila mpango wa giza uliokusudia kuharibu maisha yangu kuanzia leo unitoke katika jina la Yesu. Nenda na msirudi tena, iwe mwanzo na iwe mwisho. Go! Jesus name. Asante Yesu. Shika. Kaa katika neema ya Mungu kuanzia leo.
Sawa.
Sawa eh? Kwa sababu ulikusudiwa kuja kuwa tabibu wa kuponya maisha ya watu. Shetani akaanza kukublock mapema. Lakini neema ya Mungu ni kubwa. Nenda madhabahuni kumshukuru Mungu. Pe Yesu makofi mazuri. Mzee, umetoka wapi na bendera?
Kenya, Narok.
Umetoka wapi na bendera?
Narok.
Narok ndio wapi?
Kenya. Kenya.
Umekuja na nani?
Nimekuja peke yangu, nikaja kuleta huyu mama. Kaja kuleta huyu mama ni anileta hapa Selela.
Sijakuelewa bado. Njoo. Nani wako? Nani wako?
Ilikuwa tu amekuja tu kama mgeni, nikamsaidia kumleta hapa, japo mimi sio mgeni. Hii ni mara ya pili nilipokuja.
Wewe ni mara ya pili kufika hapa?
Yeye ni mara ya kwanza.
Yeye Ulikuwa unaona mtandaoni?
TikTok.
TikTok.
Shangilie Yesu kwa makofi.
Familia yako iko wapi?
Iko Narok. Iko Narok.
Watoto wako wako Narok? Una watoto wangapi?
Niko na watoto.
Punguza basi na wewe hii kaiji hivi. Sema Yesu nisaidie. Nahitaji ushindi wangu. Pe Yesu makofi mazuri. Njoo. Unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi ya kempi. Nafanya kazi ya kempi.
Ya kempi.
Sport.
Gani?
Kempi ili filisika, ilikuwa mzungu ilipambana na etare tole angashumba ini dabasha nambi.
Etola rabal. Loingwa ang. Sawa? Huyu baba kuna kiti cha utawala wa kifamilia inamvuta nyuma.
Ni kijana
na inamkosesha kibali.
Ni kweli.
Inamkosesha nini?
Kibali.
Kibali kwa watu wa maana, ili tu aishie kwa zero, arudi kule kule.
Ni kweli.
Nyumbani kwao.
Ni kweli.
Kuna kiti kinamuita njoo.
Ni kweli.
Una wake wangapi?
Wawili.
Ha?
Wawili.
Wake wawili. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Baba yako yuko wapi?
Baba yangu ilifariki.
Alifariki mwaka gani?
Kitambo nilikuwa mdogo.
Alimwachia nani majukumu?
Niliachia tu. Kuna ndugu zangu bado wote tulikuwa mdogo. Aliacha bado sisi wote tulikuwa mdogo.
Aliwaacha ukiwa mdogo? Pole sana. Kuna mamlaka nyumbani kwenu, kiti inakuvuta nyuma. Inamvuta Nyuma na kumfanya aonekane tofauti na alivyo.
nyuma.
Kwa hiyo acha kupigana na watu, rudi kwenu, ndio kuna shida.
Kweli.
Sawa eh? Mama, unanielewa? Kile Kiswahili unasikia?
Nasikia.
Tusije tukawa tunapishana. Nyumbani ndio kuna shida. Naelewa vizuri eh? Ilimenanga lengange ile kiboije. Anatakiwa arudi na kwa sababu yeye ndio kichwa.
Ni kweli.
Na yeye ndiye anajua vitu vingi.
Ni kweli.
Na yeye ndiye amebeba nyota ya tofauti na ndugu zake.
Ni kweli. Ni kweli.
Hakuna mtoto mwingine mwenye akili kama yeye.
Ni kweli. Ni kweli baba.
Unaona vizuri eh?
Ni kweli baba.
Sasa mizimu yanachokifanya yanamdai aje kukaa kwenye nafasi ya baba yake. Kwa sababu ndio mtoto pekee mwenye kichwa.
Ni kweli.
Umeelewa vizuri eh? Lakini ana neema kubwa. Ana neema Kubwa.
kubwa.
Kuna wazungu walitakiwa kumsupport kwenye ushirika fulani. Wakuja kufungua mpaka shule.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Za watoto.
Ni kweli.
Lakini ghafla mambo yakaanza kuwa kwenda tofauti.
Kafirisika.
Watu wakaanza kuinua vitu vya ajabu kumuhusu. Kisa mizimu.
Ni kweli.
Sema mizimu yapigwe katika jina la Yesu. Hebu mama Jehova. Mipango ya giza yaharibike. Sema kwa jina la Yesu. Mipango ya maadui zangu ziharibike. Pe Yesu makofi mazuri. Usirudie kunywa dawa ya kienyeji.
Ndio.
Hiyo ndio dawa yako.
Okay.
Hiyo ndio dawa yake.
Dawa yangu
Atakunywa maji kwa siku 7.
Okay.
Sawa eh? Baada ya siku 7 nuru yako itaanza kuonekana upya.
Shughuli.
Sawa?
Amen.
Usipigane na watu bila sababu, bila kujua sababu ni nini. Na watu wanaokuletea habari za chuki achana Nao.
nao. Okay.
Kwa sababu nuru yako ikianza kuonekana kila kitu kitaonekana na kila kitu kitakuwa vizuri.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Mtoto anaitwa nani?
Mishaki. Mishaki.
Eh?
Mishaki.
Nani wake?
Mtoto wangu.
Ni mtoto wako?
Ndio.
Wangapi?
Watatu.
Wa kwanza yuko wapi? Mtoto wa kwanza yuko wapi?
Yule pale.
Mtoto wako kwanza?
Huyu hapa.
Ni huyo. Pokea mtoto. Alizaliwa wapi?
Alizaliwa hapa hapa Arusha, ila sisi ni wazaliwa wa Kilimanjaro, tunaishi hapa Arusha Uswahilini.
Mnaishi hapa Arusha Uswahilini?
Ndio.
Ili je ni uzao wa Kilimanjaro?
Sisi tumezaliwa Kilimanjaro. Sisi ni Wachaga.
Ni Wachaga.
Ndio.
Na kweli ninyi ni Wachaga.
Ila tunaishi hapa Arusha.
Haujaolewa? Eh? Nywele za kwanza za huyu mtoto kwa wapi?
Bibi yake sijui ndo alichukua, sina kumbukumbu vizuri mtumishi wa Mungu. Bibi yake ndo alichukua.
Mbona umeingiza familia kwenye shimo mama? Nywele za mtoto ziko wapi? Huyu.
Ziko huko kijijini.
Okay, ni mtoto wako?
Ndio.
Nywele zake za kwanza ziko wapi? Kwa nani amenyoa?
Bibi yake ndo alimnyoaga.
Bibi yake ndo amenyoa?
Ndio.
Wapi huko?
Huko kijijini Kilimanjaro.
Unamuona mtoto alivyo shuleni? Unamuona mtoto alivyo shuleni?
Ndio mtumishi wa Mungu.
Eh? Ha?
Ndio mtumishi.
Kichwa chake kimedrop. Hayuko kama alivyokuwa. Huyu naye kafeli.
Ni kweli mtumishi.
Eh?
Ni kweli kabisa unavyoongea.
Huyu naye kafeli. Una mtoto?
Ndio.
Yuko wapi?
Huyu nilikuwa nimembeba. Nilikuwa nimembeba.
Yuko wapi? Mlete basi. Baba yake mtoto amtaki mtoto.
Huyo alikuwa yuko Mwanza mtumishi. Ni historia ndefu kidogo mtumishi wa Mungu.
Acha historia ndefu. Nywele za mtoto ziko wapi? Ndio amesababisha haya mambo yote. Na imeharibu familia yako piu yote. Na sasa hivi umebaki kama baba na mama.
Unisaidie mtumishi.
Naomba unisaidie.
Nikusaidie?
Ndio.
Wewe si ndio umeharibu, unaruhusuje mtoto nywele zake kwenda?
Mimi sijui.
Eh?
Sijui mtumishi.
Hujui? Hivi mzazi si una haki ya kutunza nywele za mtoto? Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Meshaki.
Meshaki. Babako mtoto yuko wapi?
Yuko Mwanza.
Yuko Mwanza, anafanya nini? Mbona hamtaki mtoto?
Sijui kwa nini anasema sio mtoto wake.
Eh?
Anasema sio mtoto wake. Mama yake anitaki, mama yake na kijana.
Mama yake na kijana hakutaki.
Kwa hiyo wanamwambia huyu mtoto sio wa kwake.
Huyu mtoto sio wa kwake. Na wewe unasema mtoto ni wa kwake.
Ndio. Ndio.
Nabii ana kazi. Sema Bwana Yesu nisaidie. Njoo. Kuja. Wamwendea Yesu kwa kusafi na kuoshwa.
Damu ya kondoo, nguo nyeupe,
Njoo.
umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Thank you Jesus. Hey, umetokea wapi?
Arusha Ngusero.
Umeolewa wapi?
Sijaolewa.
Haujaolewa?
Ndio.
Picha nani?
Ya babu, mama na baba.
Mama yuko wapi?
Yuko mjini.
Umemaliza shule?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Lini?
2024.
Mwanangu nisikilize. Unanisikia?
Ndio.
Eh. Kwanza namba 1, hebu naomba mshike mtoto. Namba 1, nywele za huyu. Kitendo kilichofanyika ni kibaya. Sawa mama? Na kimeharibu familia yako yote.
Nakusikia.
Sawa eh?
Ndio mtumishi.
Baba yake mtoto ni fumbo kwako.
Ni kweli.
Narudia tena, baba yake mtoto ni fumbo kwake.
Kwangu.
Kwako. Umjui baba yake mtoto. Nirudie tena. Eh?
Ndio.
Ni fumbo kwako. Usikimbilie lawama tu. Baba yake mtoto ni fumbo kwako.
Kwangu.
Kwa sababu ulikuwa umeshika vitu viwili kwa wakati mmoja. Nasikia?
Ndio.
So tuliza kichwa nikwambie baba yake mtoto anaitwa nani. Sema Yesu nisaidie. Mipango yote ya kuzimu ya kuharibu hatima yangu ikatiliwe mbali kuanzia leo. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Lakini kilichopelekea haya yote ni nywele zako za kwanza zilizochukuliwa. Leo Yesu anamtenga na huyu bibi.
Asante Yesu.
Sawa?
Ndio mtumishi.
Eh?
Asante.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Na baada ya kutengwa, tuliza kichwa, ushauriwe kuhusu mtoto. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Eh, damu nzito kuliko maji. Eh?
Kweli mtumishi.
Damu nzito kuliko nini?
Maji.
Bibi, rudi kijijini. Out! Mighty name of Jesus. Mwache. Thank you Lord. Piga Yesu makofi mazuri. Piga magoti hapa. Haya, mwambie mama akusamehe.
Mama nisamehe.
Umemsamehe?
Msamehe kabisa mtumishi.
Eh?
Ndio mtumishi wa Mungu.
Nani alikuwa anamsomesha?
Be.
Nani alikuwa anamsomesha?
Ni mimi nilikuwa naenyeka.
Eh?
Ni mimi.
Wewe ndio ulikuwa unang'ang'ana
Nang'ang'ana kuliko hata baba yake.
kuliko baba yake. Alipokuja kuwa tofauti, akabeba ujauzito, ulinena mangapi?
Niliumia sana moyo.
Ulinena mangapi?
Mengi.
Basi mwambie nimekusamehe.
Nimekusamehe.
Haya. Thank you Jesus. Piga Yesu makofi mazuri. Umemaliza shule wapi?
Tabora.
Tabora sehemu gani? Umesoma nini?
Tabora mjini Pharmacy.
Umesoma nini?
Pharmacy.
Pharmacy.
Ndio.
Hey. So Unataka nini? Eh?
Nataka Mungu anipe kazi.
Una?
Kazi.
Unataka kazi ya kuwa famasia?
Ndio kitu nilichosomea.
Ndio kitu nilichosomea.
Ndio baba.
Lakini mimi mbona kuangalia wewe ni nesi?
Nilitamani kuwa daktari ila matokeo ya form 4 yalivyokuwa mabaya nikaona nikasome pharmacy.
Kwani wewe mbaya? Eh? Wewe mbaya? Leo umejiangalia kwenye kioo. Eti huyu mrembo mbaya? Mlivyo na wivu. Mbaya huyu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Usijifananishe na matokeo mabaya. Wewe ni wewe na matokeo ni matokeo.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Nisikilize. Mimi nakuombea kwa sababu bado nakuona darasani. Hao ngapi?
Wa kwanza.
Ni mtoto wa kwanza. Oh.
Ila baba anakuwa mlevi sana.
Eh? Anakuwa kwani wewe mlevi?
Hapana baba.
Ah, wewe.
Hapana.
Wewe ndio taa. Wewe ndio nani?
Ndio taa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pe Yesu makofi mazuri. Ukitaka kukabiliana na kitu chochote kigumu, usijifananishe na hicho kitu. Sawa eh? Wewe ni wewe na yeye ni yeye. Mimi nakuombea wewe, kwa sababu ukifanikiwa na wao watatoka kwenye giza.
Amina. Amina.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mama yako alikuwa na patano na Mungu.
Ndio.
Na alikuwa anamuimbia Mungu. Mungu bado anakumbuka
Amina.
na bado atamuinua kupitia wewe.
Amina.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninatamka nuru kaskazini, nuru mashariki, nuru magharibi, ikatawale katika ulimwengu wa nyota na katika makao ya maisha yake ya kiroho. Ninaondoa ukuta uliowekwa na mchoro uliowekwa katika ngao na katika malango ya familia iliyotokea, na ninamtangazia upenyo wa maisha. Jesus mighty name. Pe Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Nisikilize. Ninayemtumikia ni Baba wa wote wenye mwili. Mimi nakutamkia unarudi darasani.
Amina.
Tena naomba kalamu. Unaniamini?
Amina, nakuamini.
Eh?
Ndio, nakuamini.
Umetokea wapi?
Arusha Ngusero.
Umefika fikaje huko?
Na kuangalia tu kwenye TV.
Unaniangalia kwenye TV?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na leo umekuja niwaombee wazazi wako.
Ndio.
Sio wewe.
Ndio.
Unaona huo moyo?
Amen.
Eh?
Oh yes.
Unaona huo moyo?
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Huyu akifanikiwa kuna mamia watafanikiwa.
Amina.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Mungu akubariki sana.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Mimi nimekuombea uendelevu wa safari. Kwa sababu ni kusudi la Mungu usome na uje kuwe nesi, sio daktari.
Amina. Nimesomea pharmacy.
Eh?
Pharmacy.
Nesi. Mimi ndio nimesema.
Amen. Shangilie Yesu kwa ajili yake.
Pe Yesu makofi mazuri.
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie jikite kwenye kweli pasipo kujali nini kimesimama mbele yako. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. How are you?
I'm fine.
Umetokea wapi?
Ngusero.
Ngusero wapi?
Ngusero karibia pale mwisho wa aisi.
Hapa hapa Arusha.
Ndio.
Wow, Arusha. Ndio. Unaishi na nani?
Peke yangu.
Eh?
Peke yangu.
Mama yuko wapi?
Mamangu alishafariki.
Alifariki lini?
2020.
Uliacha wapi nguo zako?
Be?
Uliacha wapi nguo zako?
Nguo zangu ziko nyumbani.
Nguo zako. Ulisoma wapi?
Nilisoma shule ya msingi Kange, sekondari nilisomea Korogwe.
Eh?
Sekondari nilisomea Korogwe.
Nguo zako za shule ziko wapi?
Zilikuwa nyumbani.
Eh?
Niliziacha nyumbani baada ya kumaliza nikaziacha tu.
Wapi?
Nyumbani Tanga.
Nyumbani Tanga.
Ndio.
Ulimwachia nani?
Wakati mama yuko nyumbani nikaziacha tu kwa baada mama
Una uhakika sasa hivi ukienda Tanga utakuta hizo nguo?
Zingine niliziunguza, zingine zikawa ziko watu tu wanavaa.
Eh?
Zingine nilizunguza, zingine tu nikaziacha.
Tanga kwa nani?
Tanga nyumbani kwetu.
Naomba tukae.
Tanga nyumbani kwetu.
Tanga nyumbani kwenu.
Ndio.
Ulimwachia nani nguo zako?
Sikumwachia mtu.
Eh? Mama yuko wapi?
Sikumwachia mtu. Mama alishafariki.
Alishafariki.
Ndio.
Bibi yako?
Bibi yangu yupo.
Bibi yako mzaa nani? Baba?
Mzaa mama.
Mzaa mama.
Ndio, lakini mzaa baba alishafariki.
Mzaa baba alishafariki.
Ndio.
Aliyoko ni bibi yako mzaa Mzaa mama.
Mzaa mama. Ndio.
Okay. Nakuombea neema ya Mungu ushinde. Ila na wewe samehe. Msamaha ni fursa
Ndio.
ya wewe kuishi maisha yako.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Utashinda. Kuna kitu ambacho umefanyiwa kupitia hizo hizo nguo ambazo naziongea mimi.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini unaona kwenye moyo wako?
Ndio. Ndio.
Moyoni mwako umembeba mtu. Na huyu mtu amekuwa ni giza kwenye maisha yako.
Ndio.
Kubali kusamehe.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Ili nuru ulionayo itokee.
Ndio. Ndio.
Ifanyaje?
Itokee.
Itokee. Una akili.
Ndio.
Na una bidii ya kutafuta maisha.
Kabisa.
Shida ni umepigwa bomu na wewe umeshikilia maumivu hivi.
Ndio.
Mtu akikutana na wewe atafikiri huko kumbe kuna kitu unabeba ndani.
Ni mengi. Ni mengi.
Ni mengi.
Ndio.
Ni mengi kweli, lakini sasa kuna kimoja kibaya kuliko yote.
Ndio.
Sema Yesu nisaidie. Umeolewa?
Hapana.
Haujaolewa?
Ndio.
Hautaolewa mpaka ukubali kumtoa mtu aliyekuumiza. Na huyo akisha kutoka, utapenya kiuchumi.
Ndio. Ndio.
Na utaitwa mama.
Amina.
Makofi kwa ajili yake.
Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi wanataka ushindi kwenye maisha? Wangapi wanataka kumuona Mungu kirahisi? Yes. Uwezo mkubwa. Uwezo, neema kubwa ya maisha Mungu ameweka ndani yetu.
Amen.
Amen.
Amina.
Na lengo la adui ni kufifisha uwezo ulio nao. Sema amen.
Amen.
Yesu siku moja amesema hivi, ukiwa na imani, hebu sema imani.
Imani.
Una uwezo wa kuhamisha nini? Milima. So kitu chochote unachokikabili usijilinganishe nacho. Usijilinganishe. Mama wapi?
Yupo Zanzibar.
Eh?
Yupo Zanzibar.
Yuko Zanzibar?
Ndio baba.
Anafanya nini?
Kuna kazi alienda kufanya. Kuna kazi alienda kufanya.
Kuna kazi alienda kufanya?
Ndio.
Amekosea. Amekosea, amekunywa pombe.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Amekosea, amekunywa pombe. Alafu naona hii pombe imeenda kusababisha sasa shida kwenye tumbo lake, something like vidonda vya tumbo.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli, kuna siku alienda hospitali akaambiwa na vidonda.
Ana?
Ana vidonda vya tumbo.
Mwambie ninamuita ndani ya masaa 72, la sivyo atatapika damu na ataondoka.
Sawa baba.
Masaa mangapi?
72.
Kuanzia dakika hii, la sivyo atatapika damu ghafla. Yaani atasikia kitu kama kizunguzungu. Atatapika damu.
Na ataondokea hapo hapo, hata hospitali afiki.
Sawa baba.
Sio sawa? Sawa. Pigie simu. Sema Yesu nisaidie. Atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Dhambi matokeo yake ni kifo. Tusicheze na madhabahu ya Mungu. Sema Yesu nisaidie. Pigie simu mwanangu.
Sawa baba.
Mwambie unatakiwa hapa ndani ya masaa 70 na ngapi? Na mbili. Sema mipango ya shetani ya kuangamiza hatima yangu iharibike katika jina la Yesu.
Mipango ya ya kuangamiza hatima
Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yesu wetu ni mwaminifu. Mtoto wako yuko wapi? Wewe. Mtoto wako yuko wapi?
Sijajua ni wangapi.
Hujajua?
Ni yupi sijui.
Mtoto wako wa kiume yuko wapi?
Yupo.
Yuko wapi?
Hapa hapa kwa Morombo.
Anafanya nini?
Anafanya vibarua tu, ana kazi maalum.
Hebu na
Hana kazi, anafanya vibarua barua.
Mrefu hivi kama wewe?
Huyo ni Beni. Huyo ni Beni. Musa ndo mfupi. Alafu Beni ndio yule anayesumbua, anayevuta bangi, anakunywa pombe.
Mtoto wako mrefu mrefu kama wewe. Yaani amepanda mrefu.
Ni Beni.
Ana kamwili kembamba kembamba.
Beni yupo. Yupo kwa Morombo.
Msamehe.
Be?
Msamehe.
Ndiyo baba. Nimemsamehe.
Msamehe mtoto.
Nimemsamehe.
Kwa sababu ninaona maneno machungu yanayotoka kwenye kinywa chako.
Ni kweli akiwa amekunywa pombe na kuvuta bangi ananitukana sana. Ananitukana sana na kunivuruga sana usiku.
Anakutukana Anakuvuruga. Sasa msamehe kwa sababu anaenda kuwa maruirui.
Sawa baba.
Sasa hivi namuona anarandaranda tu.
Ndio.
Hakuna cha maana anachokifanya.
Ndio. Ni miaka mingi tu anateseka yule mtumishi. Ndio.
Msamehe basi.
Nimemsamehe.
Sema Yesu nisaidie. Gharama ya kuitwa mzazi. Msamehe haraka sana mamangu.
Nimemsamehe mtumishi, ndio.
Toka nenda madhabahuni mwambie Mungu nimemsamehe fulani. Sema Yesu nisaidie. Uzazi kazi. Uzazi nini?
Kazi.
Kazi. Tunahitaji neema ya Mungu. Unaitwa nani? Umetokea wapi? Njoo. Umetokea wapi?
Arusha.
Arusha hii?
Ndio.
Ndio umezaliwa?
Maji ya Chai.
Umezaliwa Maji ya Chai. Mama yuko wapi?
Yuko Maji ya Chai.
Yuko Maji ya Chai.
Ndio.
Oh, pole.
Asante.
Wewe mtoto wako ngapi?
Wa mwisho.
Ni mtoto wako wa mwisho. Naomba mchanga. Babako wapi?
Yuko Arusha.
Yuko Arusha.
Ndio.
Ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako babaka alikukataa.
Ni kweli.
Alikukataa. Unajua?
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Nani amekwambia?
Mama.
Eh?
Mama.
Mama.
Ndio.
Alikukataa na akampiga mama yako mapigo mabaya sana.
Sawa.
Hii imekuja kwa laana. Hebu inua mkono wako juu, sema katika jina la Yesu. Hati yoyote inayosimama kuharibu hatima yangu leo ikatiliwe mbali katika jina la Yesu. Nisikilize vizuri eh? Hautakufa, utaishi.
Amin.
Wewe unaota nini?
Mara nyingi huwa naota niko msituni nakimbizana au mambo ya nyoka, naota mambo ya nyoka nyoka hivyo.
Unaota mambo ya nyoka nyoka?
Ndio.
Hautakufa, utaishi. Hebu shika mchanga. Come out. Mighty name of Jesus Christ. Mwacheni. Mwacheni. Natamka kukanyaga sumu ya kifo ya nyoka na nge na kumtangazia uzima wa nafsi, mwili na roho. In Jesus name. Thank you Lord. Pe Yesu makofi mazuri. Unaishi na nani sasa?
Niko na dada.
Dada yuko wapi?
Hajafika, nimekuja na wifi yangu. Hajafika, nimekuja na wifi yangu.
Umekuja na wifi yako?
Ndio.
Okay. Huu mchanga nenda kamwage nyumbani kwenu.
Sawa.
Sawa?
Asante.
Hata leo asubuhi kamwage.
Sawa mchungaji.
Sema Bwana Yesu nisaidie. Pe Yesu makofi mazuri. Unanifahamu? Eh?
Nilikuja Jumapili hapa.
Ulikuja Jumapili?
Ndio.
Mpaka sasa hivi hujajua jina langu?
Unaitwa Pastor Jackson.
Naitwa Pastor Jackson.
Ndio.
Ah, safi kabisa. Sasa ukifika nyumbani unasema Pastor Jackson amesema sitakufa nitaishi.
Bali nitaishi.
Wakati unamwaga mchanga, sawa?
Sawa.
Unaelewa kinachokuambia?
Ndio Apostle.
Kuwa na amani.
Amen.
Amenipa majina yote, Apostle, Pastor.
Wapi makofi kwa ajili yake?
Sema kila mpango wa kuharibu hatima yangu leo ikatiliwe mbali. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Usijilinganishe na mlima. Nani amekuja na baba? Umekuja na nani baba?
Niko peke yangu.
Njoo. Familia iko wapi?
Sina familia kwa sasa hivi.
Familia yako iko wapi?
Kwa sasa hivi sina.
Iko wapi?
Ili tulitengana
Lini?
muda mrefu.
Babangu wapi?
Babangu ni marehemu.
Ha?
Marehemu.
Tangu lini?
Muda mrefu.
Ni muda mrefu. Unafikiri kwa nini mzozo ulikuwa kwenye familia yako mpaka ikaja kutokea kilichotokea?
Mama alifariki, mzee akaoa mwanamke mwingine. Basi alafu yule mama akawa na kona kona, ndio akaanza na mzozo. Baba akaoa mke mwingine watatu.
Watatu. Na wewe
Mimi kwa kweli kwa ndoa mimi sijaoa kabisa.
hujaoa?
Ni chukua chukua tu wanawake ni
Sema Yesu nisaidie. Mpe Bwana Yesu makofi. Lakini nampenda kwa sababu amenyooka.
Oh yes.
Nampenda kwa sababu amefanyaje?
Amenyooka.
Amenyooka. Aisee, na kuna kitu ambacho baba yako alifanya na ni kosa kubwa sana. Na hiki kitu kimekuja kukuharibia maisha. Kwa sababu wewe ndio mtoto unayebeba sura yake, taswira yake ya maisha.
mtoto wa kwanza
Wewe ndio mtoto unayebeba, huku na laana ulipokea kwake. Na laana ulipokea kwake. Na inakuharibia maisha.
kabisa.
Imesha kuharibia vitu vingi sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Unaelewa rafiki yangu? Ehe. Kuna mganga yuko Manyara, Manyara, yes. Manyara. Hebu sema kila mpango wa adui ulioendelea kwenye maisha yangu. Unapojua Manyara? Unapojua Manyara?
Ndio.
Kuna mganga yuko Manyara na hii ndio imekuwa chanzo ya changamoto. Sawa?
Ndio.
Babaka alifanya naye agano. Alifanya naye nini?
Agano,
Agano. Ili aweze kufanikiwa katika mambo yake. Alipofanya naye agano, ikatokea kifo. Ikatokea kifo.
kifo,
Nitakuja kukueleza vizuri kwa sababu hichi kifo ni kama vile ni kafara. Ni nini? Ni kafara.
kafara.
Na hata hivyo hakuna kilichoendelea kwa sababu kichwa cha baba yako kilianza kuvurugika.
Ndio.
Kilianza kuvurugika mpaka akaja akatweka. Sawa?
Ndio.
Nitakueleza hichi kitu kimsingi kwa sababu lazima utengeneze misingi ya nyumbani kwenu. Lazima ufanyeje?
Mtengeneze
Utengeneze misingi ya familia uliyotokea ili kinachoendelea kisiendelee tena. Baba yako amejikuta kwamba anaidhulumu nafsi isiyokuwa na hatia, na hii damu imesimama kuharibu kila kitu kwenye kizazi chake.
kabisa kabisa.
Sawa eh? Lakini usiogope, huu ndio wakati wako wa kushinda.
Amen.
Nani umekuja naye?
Mimi niko peke yangu.
Ulikuja peke yako?
Peke yangu.
Umetokea wapi?
Niko hapa Arusha siku nyingi, lakini ni Singida na nyumbani.
Umetokea Singida nyumbani, lakini uko Arusha siku nyingi. Naomba maji meupe. Chukua baba. Naomba nyingine. Una watoto wangapi?
Nina watoto watatu ambaye ninawafahamu.
Lete tunda. Shika.
Kila kitu chako kitarudi.
Amina.
Hichi kifungo hautabeba.
Amen.
Niongezee maji mengine. Hichi kifungo hautafanyaje?
Hatutabeba.
Hautabeba. Kwa neema ya Mungu huu mzigo utatua.
Amen.
Sawa?
Amen.
Shika. Una watoto watano.
Ninaowafahamu ni watatu.
Eh?
Kama nilivyokuambia ni rukaruka tu.
Sema mpango wa adui wa kuharibu maisha yangu leo ukatiliwe mbali.
Mpango wa adui wa kuharibu maisha yangu Leo ukatiliwe mbali.
Chukua matunda matano kula. Chukua ya kwanza. Tayari.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Hallelujah.
Be Yesu makofi mazuri. Haya maji utakunywa kwa wiki 3.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Maji ya baraka.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Na kila kilichokufa kwenye viuno vyako vitakwenda kuishi.
Amen. Amen. Amen.
Adui akianza kushambulia uzao, maana yake ameanza kushambulia hatima. Uzao ni kesho ya mtu. Sema Yesu nisaidie.
Yesu.
Uzao ni kesho? Nataka nikuone kiofisi. Sema mama. Uzao ni nini? Uzao ni nini? Ni kesho Ya mtu.
ya mtu. Oh yes.
Usimruhusu adui apate nafasi ya kushambulia uzao wako. Naitwa nani? Hebu njoo mama. Usimruhusu adui kufanyaje? Naishi na nani?
Naishi peke yangu.
Eh?
Naishi peke yangu.
Mara ya mwisho kumuona daktari lini?
Juzi.
Juzi.
Jumatano. Jumatano.
Daktari akakwambiaje?
Akaniambia nimtafute nani specialist. Specialist.
Specialist? Wa wapi?
KCMC.
Specialist wa nini?
Wa macho.
Wa macho. Sasa umeshampata.
Amina.
Niko hapa.
Amen. Hallelujah.
Sema Yesu nisaidie. Nini nani amekupeleka kwa mganga?
Mwenyewe. Nilienda ni mwenyewe, mamangu alikuwa. Nilienda mwenyewe.
Ulienda kwa mwenyewe? Ukampa shilingi ngapi?
Hela nyingi.
Shilingi ngapi?
Zaidi ya milioni. Zaidi ya milioni.
Zaidi ya milioni. Umempa 1,300,000. Na baada alikuwa anakudai zingine.
Ni kweli.
Ukamkimbia.
Ni kweli.
Yeye ndiye anakutoa macho. Na daktari uliyemuona ni kwamba ameshindwa, anashindwa kuelewa kuna nini kwenye haya macho, haelewi. Kwa hiyo specialist ni nini?
Amen.
Amen. Oh yes.
Sema Yesu nisaidie. Una agano na mganga alafu unamkimbia. Yeye ameamua kumtoa nini? Macho. Huyu mganga kuna alama zake amekuwekea kwenye mwili.
Ndio baba. Ndio baba.
Kuna alama amekuwekea Na alipokuwekea hizo alama, mwili wako uliwasha karibu wiki nzima.
kwenye mwili. Kweli baba.
Unahisi kama kuna vitu vinakutembea. Ameitraki kitu kinachoitwa nyota yako ya hatima. Yaani wewe kabla hujafika yeye ameshafika. Sasa mimi utanipa shilingi ngapi? Waone wanavyoniangalia kwa huruma. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Si mimi ndio specialist wake sasa.
Oh yes.
Ala, vipi? Mbona sauti imekata? Utanipa shilingi ngapi?
Nitakupa zaidi ya hizo zilizompa mganga.
Sema Yesu nisaidie. Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Namba mafuta ya kuvunja mihuri. Agano kati yako na mganga ndio inakutesa.
Amen.
Ulikuwa unatafuta nini kwa huyu mganga?
Uzao.
Ulikuwa unatafuta uzao.
Kwa heri. The mighty name of Jesus. Go in Jesus' name. You're free.
Shangilie Bwana Yesu.
Joe, nasikia jina la Amy.
Amy ni mdogo wangu.
Amy ni mdogo wako? Amy. Amy. Amy yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam.
Anafanya nini?
Ameolewa.
Ameolewa lini?
Miaka mitatu iliyopita.
Amy yuko kwenye mateso makali. Amy yuko kwenye mateso makali. Kinachokuzuia kwenye ndoa ndicho kinamzuia Amy. Leo Yesu anapokufungua hapa, Amy anafunguliwa kula alipo.
Amen.
Njoo hapa. The mighty name of Jesus Christ.
Oh yes.
I set you free. Nimeangusha ngome za ukoo na kutangaza neema ya Kristo iliyotukuka in Jesus name.
Shangilie Bwana Yesu kwa ukombozi.
Hii hapa ni ya kwako na hii hapa ni ya mdogo wako.
Amina.
Ongeza makofi kwa ajili yake tena.
Ikiwa Mungu yuko upande wetu, hatufai kumwogopa shetani hata kwa sekunde moja.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hatufai kumwogopa nini? Shetani. Shetani hana uwezo wote wa kukushinda.
Yes.
Umetokea wapi?
Nimetokea Arusha.
Umekuja na nani?
Nimekuja peke yangu.
Eh?
Nimekuja peke yangu.
Umekuja peke yako?
Ndio.
Unaishi na nani?
Naishi na mama.
Mama yuko wapi?
Iko Arusha, niko naye kwa Idi.
Kuna kitu mwanangu umeharibu. Ungekuwa na taji la heshima kubwa sana. Umeelewa eh?
Ndio.
Kuna kitu umeharibu. Wewe ni mtoto wangapi?
Kwa upande wa mama ni mtoto wa pili.
Eh?
Kwa upande wa mama ni mtoto wa pili.
Kuna kitu umeharibu.
Ni changamoto za maisha, misukosuko mingi, mateso mengi ya familia.
I know. Lakini umeharibu. Hatia ni hatia tu. Na ndio maana katika maisha tunahitaji kunyenyekea.
Ndio.
Kwa sababu haijalishi unapitia nini au umepitia nini.
Ndio.
Lakini ili umuone Mungu katika maisha, lazima uwe mnyenyekevu.
ndio, Amina.
Umeharibu mwanangu. Na mwisho wa siku maumivu umebaki nayo wewe.
mimi
Na hii roho imetoka kwa babako. Kutoka kwa babako. Lakini Yesu ataibeba hichi kitu.
Amen.
Ila la wewe kuwa tayari kumpa Yesu nafasi moyoni mwako.
Amina.
Kwa sababu maisha ni ya kwako.
Amen.
Maisha Ni ya kwako.
ni ya kwangu.
Kesho ni yako.
Amina.
Ukifaulu ni wewe.
Amina.
Ukifeli Ni wewe.
ni mimi. Amina.
Sawa eh?
Amen.
Usimbebeshe mtu maisha yako.
Amen.
Kwa sababu mwenye wajibu wa maisha wa kwanza ni wewe.
Amen.
Unaona?
Amen.
Shetani amekuibia taji la ndoa. Ungekuwa kwenye maisha yenye heshima kubwa sana. Shika kifua chako. Toke. Toke! Agano mliofanya naye baharini mmekaa kwenye kifua. Naitwa Jackson. Out! Ninasambaza moto kwenye hicho kifua na kwenye uti wa mgongo kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo.
Na mmekuja kutimiza kilichotoka kwenye kiuno cha baba yake. Ninakanyaga kiti chenu na kuamuru mwanga wa huyu mtoto muiachie haraka sana. Ni ahadi yenu na maagano yenu mlioanza nayo toka akiwa tumboni. Ninayavunja na kutangaza uhuru wa nyota yake kuanzia sasa. In Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. Hebu naomba mafuta niliyokuja nayo. Yesu sehemu yangu, rafiki. Angalia. Unaona mafuta?
Ndio.
Itakuweka upya.
Amina.
Sawa?
Amen.
Kwa sababu una neema kubwa sana ya kushikana na wazungu kwenye mkono hivi.
Amen. Kweli.
Eh?
Nimeshaota ndoto zaidi ya mara moja.
Umeshaota ndoto Sasa haya mafuta ni mkono wa nabii.
Amina.
Umeelewa vizuri? Na mkono wa nabii ni nuru.
Amen.
Utang'aa ndani ya siku 7 na mikono yako itaenda kushikana na wazungu.
Amen.
Kila uonapo giza ujue kuna lulu inafichwa. Na Yesu Kristo anapoingilia kati, hiyo giza ikiondoka, ile lulu lazima ionekane.
Amen.
Nimekutamka katikati ya wenye nuru na hakuna giza itakao kushinda kamwe. Jesus name. Piga Yesu makofi kwa ajili yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna palipo na giza isiyokuwa na kitu. Hakuna usiku usiokuwa na asubuhi. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Jifunze kusimamia kushinda. Aliyebeba matokeo chanya ya maisha ni wewe. Sema amen.
Amen.
Aliyebeba matokeo chanya ya maisha Ni wewe.
ni mimi.
Huyu mtoto anaitwa nani? Na ni nani amempa jina huyo? Eh?
Baba yake.
Amempa jina la nani?
Najma.
Najma.
Ndio.
Hilo jina la nani hilo?
La mama yake.
Eh?
Mama yake, bibi yake na mume wake, mama yake.
Mama? Hilo jina la nani?
La bibi yake.
La bibi yake.
Ndio, mzaa baba.
Mzaa baba.
Ndio.
Yaani baba amempa jina mtoto. Ni mtoto wangapi?
Huyu hapa ni wa pili.
Ni mtoto wake wa pili.
Ndio.
Baba yake. Wewe unampenda baba yake?
Ndio.
Sema Yesu nisaidie. Nahitaji ushindi. Namuona huyu mtoto akikaa, anasoma?
Ndio.
Anasoma wapi?
Ola City.
Akikaa darasani anaondoka, anabaki Najma. Akitoka hapo haelewi alichokifanya.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli baba, naomba nisaidie.
Sasa nyie mnachokiona kama wanadamu, mnaona kana kwamba anasoma vitu lakini hashiki.
Ni kweli.
Sio kwamba hashiki. Mwenye jina ndiye anayekaa darasani, yeye huwa hakai.
Baba naomba nisaidie.
Kwa sababu mwenye jina ni mchawi.
Yes.
Mwenye jina ni nani?
Ni mchawi.
Ni mchawi. Muulize huwa anaota nini usiku? Anaota akiwa wapi na akiwa anakula nini huyo? Huyo mtoto, huyu bibi anamtumia kutengeneza faraka katikati yenu. Hakuna amani. Na sasa hivi ameshamgeuza mume wako moyo amuoe mwanamke mwingine.
Baba naomba nisaidie.
Na wewe la kufanya huna.
Yaani umeenda leba umemzaa mtoto, alafu mtoto anakuja kutumika kukubomoa. Sema Yesu nisaidie. Njoni hapa. Sema mipango yote ya shetani iliyoasisiwa katika maisha yangu leo iharibike katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri. Unaitwa nani?
Najma.
Wewe unaota ukiwa wapi? Ukilala usiku unaota ukiwa wapi?
Nimesahau.
Umesahau. Mara mwisho umeenda shule lini?
Mara ya mwisho nimeenda shule.
Eh? Mama, mtoto una.
Baba naomba nisaidie.
Eh?
Ni kweli sina mtoto. Alikuwa hataki shule.
Alikuwa sio kwamba hataki, eti hutaki shule?
Ndio, ni kweli.
Anataka, lakini yeye mwenyewe haelewi. Yaani akikaa darasani anaondoka yeye, anabaki Najma.
Sawa, ndio.
Kwa sababu bibi yake hakusoma.
Ndio.
Kuna mambo yake anafanya ya siri msiojua ninyi. Na anataka huyu mtoto aje kufanya hiyo kazi.
Baba naomba nisaidie.
Sema Yesu nisaidie. Pe Yesu makofi mazuri. Na huyu mtoto nyota yake ni jaji. Unajua jaji? Ha?
Oh, yes.
Huyu ni jaji.
Ndio.
Lakini sasa ameshamhamisha. Amemwacha katika namna nyingine. Na hichi kitambaa yeye kufunga ni sheria. Asipofunga anaumwa na kichwa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Yesu, mnaona urembo? Sio urembo, ni lazima afunge. Asipofunga kichwa kinamuuma.
Ndio.
Wakati mwingine inamuuma kiasi kwamba anatafutiwa miwani. Hakuna cha miwani wala nini. Najma anapigwa.
Amen. Amen.
Sema apigwe kwa jina la Yesu.
Apigwe kwa
Pe Yesu makofi mazuri. Mama Jo. Mtoto ana miaka mingapi?
Ana miaka 13.
Eh?
13.
Mungu. Cheti chake kiko wapi?
Kipo nyumbani.
Kiko nyumbani. Nenda kahesabu miaka vizuri. 14.
14. Ndio sawa.
Lete nani? Lete damu ya Yesu. Chukua mama. Hebu niangalie vizuri. Sema mimi nitaitwa Neema.
Mimi Nitaitwa Neema.
Na nitaifikia ndoto zangu.
Na nitajifikia ndoto zangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Nifidie.
Nifidie.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Uliomwaga msalabani.
Kwa msalabani.
Ili mimi niwe huru. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mighty name of Jesus. Pe Yesu makofi mazuri. Alishawahi kwenda kusoma madrasa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Akisoma hizo makuruani zinakaa kichwani.
Ndio.
Vizuri tu.
Ndio.
Na anaongea lugha vizuri.
Ndio.
Ila darasani hakuna kinachoingia.
Amen.
Unaona shetani? Sema shetani apigwe katika jina la Yesu. Haya, hii anakunywa kesho asubuhi yote.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Baada ya hapo ili tunda ni la kwake.
Ndio.
Atakula kidogo kidogo kwa siku 7.
Ndio.
Na maisha yake itarudi upya.
Asante baba.
Sawa eh? Usiache kumcha Mungu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Na hii kifuniko usifunike tena kichwa.
Sawa.
Sawa mama?
Sawa.
Hautaumwa tena.
Amina.
Leta nani? Leta anointing. Hebu sema mipango ya kuharibu hatima yangu leo iharibike. Mungu uliye hai, nimevunja nira za giza kwenye utozi wake wa kichwa na ninamtangazia nuru katika ubongo wake wa nyuma, ubongo wa mbele na ubongo wa kati. Ukasimame mbele ya wakuu ili Mungu aliyeumba ajulikane kwamba ndiye Mungu. Nimekutenga na mauti na nimekuzindika katika nuru. Jesus mighty name. Pe Yesu makofi mazuri. Muongezee Yesu makofi ya kutosha. Huyu habebi mikoba.
Ndio.
Huyu atabeba mikoba ya sheria.
Amen.
Sawa?
Hallelujah. Amen.
Na atakuja kufanya maamuzi kwa ajili ya maisha ya wengi huko mbele.
Ndio. Amina. Ongeza makofi mengi kwa ajili yake.
Hebu sema mkono wa Mungu uliobeba ushujaa uwe pamoja na mimi. Mpe Yesu makofi mazuri. Hey, how are you? Habari ya kwako? Mtoto yuko wapi? Hey, rafiki wake mtu njoo. Kimbia basi. Njoo. Njoo basi. Habari ya kwako? Mama anaendaje?
Vizuri.
Wamekuficha wapi hawa watu?
Nilikuwa shule. Nilikuwa shule.
Wamekuficha shuleni? Alikuwa shuleni wapi?
Scholastica.
Eh?
Scholastica.
Skola?
Scholastica.
Scholastica.
Stika. Moshi.
Kwa hiyo ndio tutafute.
Ndio amerudi juzi.
Ndio amerudi juzi. Mambo vipi? Anaendaje?
Yeah, yuko sawa.
Useme.
Yeah. Yeye mwenyewe anaweza kusema.
Mambo.
Poa.
Eti hataki kusema. Hebu jisemee mwenyewe.
Endelea vizuri.
Endelea vizuri. Wamejipanga? Mwezi wa 6. Naona damu lakini tutazuia.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Mwezi wa Mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 7.
6.
Kuna kitu wamempangia. Ila hawatampata.
Amina.
Ila Hawatampata.
hawatampata.
Lakini na mimi nitampa sheria.
Amina.
Ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu.
Amina.
Sawa eh? Umeelewa? Nitakupa sheria. Ukivuka mpaka na mimi nakuacha upambane na wazee wenu. But now namuona yuko vizuri na mkono wa Bwana uko juu yake.
Amina.
Sawa eh? Pe Yesu makofi mazuri. Hivi?
Safi.
Mambo yanaendaje?
Safi. Vizuri.
Umemaliza shule?
Bado.
Mpaka lini?
Mpaka mwezi wa 7 au wa 8.
Mwezi?
Wa 7 wa 8.
Hapo kalamu. Mtihani wako wa mwisho nitafanya mimi.
Amina.
Sawa?
Amina.
Mshahara tutakuja kugawana.
Amina.
Anauleta wote.
Mpe Yesu makofi mazuri. Mtihani wa mwisho utafanya Mimi, sio wewe.
wewe. Amina.
Sawa eh?
Amina.
Hayo makini sana kwa sababu atakuja kuaminika kwenye masuala ya uchumi.
Amina.
Umeelewa Atakuja kuwa na heshima kubwa sana.
Ndio.
Kuaminika sio rahisi. But be very careful. Chunga sana mwendo wako wa maisha yako binafsi.
Amina.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa sababu pale ndio penye mzani wa maisha. Akifaulu katika namna yake binafsi, atafaulu katika mambo mengi.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Nuru yake ni kuaminika.
Amina.
Pe Yesu makofi mazuri. Njoo. Unatokea wapi?
Kilimanjaro.
Unatokea Kilimanjaro?
Ndio.
Umeokoka lini? Umeokoka lini?
Tangia 2019.
2019.
Ndio.
Sasa mbona unamkimbia Yesu?
Sijamkimbia baba.
Hujamkimbia?
Hapana.
Hujamkimbia wakati mimi naona kabisa unamkimbia. Yesu anakutaka uhubiri, wewe unataka uende kivyako. Ushawahi kumhubiri Yesu?
Hapana.
Njoo. Sema Bwana Yesu nisaidie. Pe Yesu makofi mazuri. Naomba maji meupe. Nataka nikubariki. Nataka nikuaje?
Unibariki.
Nikubariki.
Ndio.
Ukamhubiri Yesu.
Ndio baba.
Wewe hauna njia nyingine ya kufaulu. Na sio kwamba Mungu asikii maombi yako, anasikia sana tu.
Ndio. Ndio.
Lakini anakuhitaji akutumie kama chombo chake
Sawa. Ndio baba.
ili kubadilisha maisha ya watu. Shika.
Amina.
Familia yako iko wapi?
Ipo Kilimanjaro.
Eh?
Ipo Kilimanjaro.
Mke wako na watoto?
Anao.
Eh?
Anao watano.
Ana watoto watano.
Ndio.
Sasa kwa nini umemwacha?
Nyumbani hamna mtu wa kuacha huko. Nyumbani hamna mtu wa kumwacha.
Kati yako wewe na yeye, nani anafanya biashara?
Mimi ndo nafanya. Mimi ndo nafanya biashara.
Wewe ndo unafanya biashara?
Ndio.
Sasa mwenzako ndiye ana mikono ya biashara, wewe ni mtumishi.
Ndio.
Hallelujah.
Sema Yesu nisaidie. Nahitaji upenyo katika maisha haya. Rafiki wangu, Mungu anahitaji mikono yako hiyo.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Jitahidi pia nizungumze na mke wako, nimuombee baraka.
Amina.
Yeye akifanya biashara atafanikiwa kirahisi.
Ndio.
Wewe unahitajika na Mungu.
Ndio.
Kuhubiri Injili. Ulizaliwa katika kanisa gani?
Katoliki.
Katoliki.
Ndio.
Ndio maana. Hebu sema Yesu nisaidie. Nahitaji ushindi wa safari yangu. Njoo. Naomba anointing niliyokuja nayo. Piga magoti. Wewe ni kijana wangapi kwa mama? Piga magoti, usitoe koti lako baba. Ni kijana wangapi?
Wa kwanza.
Ni kijana wa kwanza.
Ndio.
Baba yuko wapi?
Ameshafariki.
Eh?
Ameshafariki.
Amefariki.
Ndio.
Lini?
Tangia 91.
Tangia 91.
Ndio.
Ila mama yupo?
Yupo.
Shika. Mungu atakubariki.
Ndio mtumishi.
Na atakusimamisha. Kwa sababu umebebeshwa mizigo mizito ya familia.
Amina mtumishi.
Ambayo kiuhalisia huwezi kubeba.
Ndio mtumishi.
Unaelewa eh?
Ndio.
Baba yako amekuachia changamoto kubwa sana.
Ni kweli mtumishi.
Kwenye familia ya kwenu.
Ni kweli.
Sawa?
Ndio.
Ndio maana Mungu anakuhitaji ili yeye abebe huu mzigo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza.
Ndio.
Kati ya waliokufa.
Ndio mtumishi.
Kisha akawa hai.
Ndio.
Machozi ya mama yako ndio chanzo ya utumishi kwako.
Ndio mtumishi.
Yesu anakupenda.
Amen.
Sawa eh?
Amina mtumishi.
Haya mafuta utaelekezwa na watumishi.
Ndio.
Namna ya kuitumia.
Ndio mtumishi.
Sawa?
Amina.
Kuna mambo nataka umwachie mke wako.
Ndio.
Wewe uwe tayari kumtukuza Mungu.
Mungu.
Na mtaona mambo yenu yakifunguka kirahisi sana.
Amina.
Sawa?
Amina mtumishi.
Thank you Jesus for your grace. Ufalme wako uje, mapenzi yako yakatimizwe katika maisha ya huyu mtu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pe Yesu makofi mazuri. Epuka vitu viwili.
Mtumishi.
Sawa? Kwa sababu ni vitu wanatumia kukuwinda usiku na mchana.
Ndio mtumishi.
Moja, pombe, mbege. Unajua mbege?
Mimi situmiagi.
Ndio nakuuliza sasa, unajua mbege? Unawindwa kwa vitu viwili. Cha kwanza pombe.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ndio maana unaona vitu vinakuwa vingi ambavyo haviendi.
Ndio mtumishi.
Ukirudi nyumbani kwenu changamoto ni nyingi. Ukija nyumbani kwako changamoto pia ni nyingi.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ukiangalia kipato chako ni kidogo, hakitoshi. Hizi ni stress.
Ni kweli. Ni kweli.
Wao ndio wanatengeneza uende kwenye pombe, cha kwanza, cha pili hasira.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Cha pili ni nini?
Ndio mtumishi. Hasira.
Vitu viwili wameanza kukuwinda navyo siku nyingi sana. Lengo la vikwazo unavyokutana navyo ni ili
Ndio.
alafu jikute unaangukia kule. Ukishaangukia kwisha habari yako.
Ndio mtumishi.
Epuka. Sawa? Hiyo ndio agenda yao kuu na hawatakupata katika jina la Yesu.
Ndio mtumishi. Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu. Haleluya. Naomba tusimame. Simama tuseme ulipo. Akisema amesema. Ndio mama. Akisema
Ndivyo ili
mambo.
Safi baba.
Huyu si mwimbaji huyu.
kabisa.
Mbona uimbi? Eti kwa nini Glory haimbi?
Anatakiwa aimbe.
Eti Glory, kwa nini uimbi? Unajua huyu mnafanana, njoo. Unakumbuka nilichokuambiaga siku ya kwanza? Mnafanana. Ili mkono mwema wa Baba naye mtumikia ukufikie, we lazima uimbe. Unasikia mwanangu?
Sawa baba. Sawa baba.
Rudi nyuma. Achieni alichokibeba. Achieni hatua zake. Achieni mipango yake. The mighty name of Jesus Christ. Nimebariki na nimemlinda kwa upako wa moto uliowekwa katika mikono yangu kwa ajili ya mataifa. In Jesus name. Thank you Lord. Pe Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni Ijumaa Kuu. Amen.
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 Kesho tutakuwa kwenye maombi ya toba. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tutakuwa kwenye maombi ya nini? Ya kuandaa safari yetu kwa awamu ya pili. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nitakupa mafuta maalum kwa wale ambao watakuwa tayari kuingia kwenye maombi ya toba. Hebu sema toba. Toba yenye malengo ya kufanyika upya kwa ajili ya safari mpya iliyoko mbele yetu. Baada ya Pasaka hatutakuwa sisi hawa, tutakuwa watu wengine.
Amen. Mchapie Yesu makofi.
Pe Yesu makofi mazuri.
Hallelujah, hallelujah.
So hakikisha umefanyika kuwa mtu mwingine na hakikisha umevikwa uviko wa hatua
Nyingine mpya.
wa hatua nini? Mpya. Amen.
Amen.
Kwa wakati tunaelekea kwenye Pasaka ya ufufuo, sema amina.
Amen.
Kesho tutakuwa na maombi ya kufunga masaa 10 na ngapi?
12. 12.
Masaa 12. Amen.
Amen.
Tutakuwa katika nyumba ya Mungu hapa.
Yes.
Lakini pia wale ambao hawatakuwepo hapa tutashiriki popote walipo. Amen.
Amen.
Haya mafuta utajipaka mara tatu: asubuhi, mchana na jioni kuanzia saa 9.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Utaipaka kwenye miguu yako kama ishara ya kufanyika upya. Sema amen.
Amen.
Sema Yesu Kristo, nipatie neema katika safari yangu hii.
Patene.
Ee Bwana Yesu, makofi mazuri. So chukua sadaka yako ya kujenga madhabahu ya Mungu, njoo uchukue mafuta yako. Hapa tufanye haraka kidogo. Jamani, ninatoa mafuta kwa watu ambao wako tayari kuandaliwa kwa safari nyingine. Amen. Mungu akubariki sana. God bless you. Mungu akubariki sana. God bless you. Mungu akubariki sana.
Baraka zako Ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Hebu njoo. Hebu njoo mama.